Salatu ala nabi. Allahumma salli wa sallam. Ndugu zangu, naomba sasa nichukue fursa hii niingie moja kwa moja ndani. Naomba nizungumze ndugu zangu Waislamu, kwa wale ambao hawaifahamu mbolea vunde. Ukiangalia mbolea vunde hii inayozungumzwa ni mpango mzima wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye mwanzilishi wa mbolea vunde. Kama unaona watu wanahamahama, ndugu zangu, walikuwa wanalimia hapa karibu, sasa wamevuka kwenye milima ile ya mbali, ni kufuata mbolea vunde aliyoitengeneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mbolea vunde ni nini? Mbolea vunde ni majani ambayo ya miti, nyasi, lakini pia ni kinyesi cha wanyama. Na kule msituni ndiko kuliko na miti na majani, lakini pia ndiko wanyama wanakochezea, na kile kinyesi chao mvua ikinyesha, mbolea vunde inapatikana. Lakini sisi wanadamu ambao ni viumbe wa mwisho kabisa, viumbe dhalili, ndiye viumbe wa mwisho tuliyeumbwa na Mwenyezi Mungu baada ya vitu vyote kuwa tayari vimekwisha umbwa.